Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad akhadhna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Fa idha ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu. Ala innama ta'iruhum 'inda Allahi walakinna aktharahum la ya'lamun. Wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Fa arsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummala wad-dafadi'a wad-dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lamma kanat qissatu al-kalimi ma'a taghiyati fir'auna mamlu'atun bil'ibari wal'izati, wakati kisa chetu hiki cha Nabii Musa ambaye alisemezwa na Allah baina yake na Firaun, kisa cha Musa na Firaun, kisa hiki kimejaa mazingatio. Tukipitia siyaki ya aya tunapata vitu vingi vya kujifunza, walaizat na mawaidha mengi. Lidhalika, kwa sababu hiyo, istatradat alayatu fil hadithi anhum, aya hizi zimetiririsha mazungumzo kwa urefu. Tumesoma visa vya mitume waliopita huko kama watano, lakini kwa ufupi. Lakini hiki kisa cha Musa kimekuja kuwekwa huku mwisho na kikazungumzwa kwa urefu kabisa kuhusiana na kadhia ambazo kwetu sisi watu wa umma huu tuna mambo mengi ya kujifunza. Fatahaddathat anma halla biqaumi Firaun, kisa hichi kimetusimulia mengi ambayo yaliwafika watu wa Firaun kabla ya kuangamizwa. Pamepita mambo mengi kwa sababu kipindi cha dawa ya Musa kilikuwa ni kirefu. Kwa hiyo kwenye watu hawa mmepita mambo mengi ambayo sisi tunapaswa kujifunza. Min albalaya wanakabati, Allah aliwapa mitihani mingi na aliwapa adabu ndogo ndogo nyingi, sio adhabu, adabu ndogo ndogo nyingi. Wamabtalahumullahu bihi, pia aya hizi zinatufunza mambo ambayo Allah kwayo aliwatahini watu wa Firaun. Min alqahti waljahdi, min alqahti waljadbi, walipitiwa na vipindi vya ukame, kukosa mvua, watufan, wakaletewa vipindi vya mafuriko, yani mvua zinapitiliza kiwango. Waljarad, wakatahiniwa kwa nzige, wanalima sana, mazao yanastawi, alafu yanashambuliwa na nzige. Wa ghairi dhalika, na matukio mengine mengi ya kujifunza yasiyokuwa hayo. Min almasaibi, katika matukio ambayo huwasibu watu katika maisha. Natijatu israrihim ala alkufri, yote yaliyowasibu yalitokana na kule kuendelea kwao na ukafiri. Watakdhibihim biayati llahi, na kukadhibisha kwao aya za Allah. Thumma dhakarat anwa' ni'ami, alafu aya zikaendelea kututajia namna mbalimbali ya neema.
Allati an'ama Allahu biha ala bani Israil, ambazo Allah amewaneemesha nazo wana wa Israil. Wa min a'zamiha, na katika neema kubwa zao, ihlaku aduwahum, ni Allah kuwaangamizia adui wao Firaun. Waqatihimul bahra, na Allah aliwapasulia bahari wakapata njia ya kupita kwa miguu. Yani kama unatoka Kizimkazi mpaka Msasani kwa mguu, tukio ambalo halijapata kutokea. Maa salamati wal aman, walipita eneo la baharini kwa njia ya miguu kwa salama na amani. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kwenye kisa hichi kwa urefu wake, tukipitia vile vifungu vya sentensi zake kifungu baada ya kifungu, tunapata mambo mengi ya kujifunza kwenye maisha yetu ya kawaida, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuacha hivi hivi, lakini yuko nasi, anatuneemesha, anatuadabisha tukikosea, anatoa onyo. Kwa kupitia kisa hiki tunajifunza mambo kama hayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tukiondokea hapo kwenye aya 130, Allah anasema walaqad akhadhna ala fir'auna bisinin, kwa hakika tuliwaadhibu watu wa Firauna kwa ukame. Allamu mawti'atun lilqasam, hiyo lamu iliyoanzia maneno hapo mwanzo baada ya wau iko kwenye nafasi ya kiapo, inaitwa lamu alqasam, ni lamu ya kuapia. Ni kama kusema wallahi tuliwaadhibu watu wa Firauni kwa adhabu mbalimbali ikiwemo ukame. Lakini kiapo hakikuwekwa kwa maandishi, ishara yake ni hiyo lamu hapo peke yake. Allamu mauti'atu lilqasami mahdhuf, hiyo lamu iko katika nafasi ya kiapo ambacho kimaandishi hakikuandikwa kiapo. Ai, maana yake inakusudiwa wallahi laqad ibtalaina wakhtabarna fir'auna wa atba'i, kwa hakika tuliwajaribu na kuwapa mtihani Firauni na wafuasi wake, biljadbi walqahti, kwa kipindi kirefu cha njaa iliyosababishwa na ukame. Wana maeneo mazuri wanayolima wakapata chakula, lakini Allah ndiyo mmiliki wa kila kitu. Mnaweza mkawa mna ardhi nzuri yenye rutuba, ina mito ndani yake, na akiamua asikupeni chakula mkakosa chakula. Kwa hiyo jeuri ya binadamu huja anapojiona mkwasi, ana kipato. Sasa pia Allah hutumia adabu hiyo, kama unachojivunia ni kipato, ngoja nikunyang'anye, nikuonyeshe kwamba unachojivunia ninacho mimi. Kwa hiyo uwe na adabu. Kwa hiyo Firauni na watu wake waliadabishwa kwa kupewa vipindi vya ukame, mazao ya kilimo yakawa yanapungua, kwa hiyo wakawa na njaa. Wanaqsi mina thamarati, ukame huwa unaambatana na upungufu wa matunda. Utalima michungwa, michenza, hapana mazao kwa sababu miti imedhofu kwa kukosa maji. Wabtalainahum, tuliwajaribu bidhahabi thimari, kwa kuwaondolea mazao ya matunda. Wanalima lakini hawavuni. Min kathrati alafati, kwa sababu ya majanga mengi yaliyokuwa yanaikumba nchi yao. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wanasema kanat an-nakhlatu la tahmilu illa thamaratan wahida, mtende mzima ulikuwa hauzai isipokuwa tende moja. Yani kama mnazi vile, mnazi hauna musimu isipokuwa kila baada ya miezi mitatu wewe unavuna, kwa sababu ukivuna nazi juu kuna korokochi, chini yake kuna madafu, alafu kuna makoroma.
We unavuna nazi zilizokomaa. Kwa hiyo mnazi siku zote unazaa. Sasa na ikiwa mmeamuliwa kupewa adabu, mnazi utazaa, makaranga yale makarara yatachanua, lakini korokochi zote zinapukutika. Alisimamia hata tumbwi moja, au Allah akitaka anaweza akakuwekea moja. Wakati mnazi ulikuwa una uwezo tawi moja kutoa nazi 40, 35, ukapata nazi moja. Kwa mfano kama huo upige kwenye mtende. Mtende tawi moja lile lina sheheni tende nyingi kwa mamia kama si elfu. Lakini unaambiwa mtende unazaa tende moja, yani kokwa moja ya tende ndio inasimama kwenye karara, wanavyosema wanawachuoni wa tafsiri. Nyewe mnaambiwa muabudu Mungu, ndiye anayewapa riziki, ndiye aliyewaumba, ndiye anayewafanyia hivi, ndiye mnasema hakuna Mungu, miungu yetu ni hii. Sasa akitaka awape darsa kwa vitendo, hamunijui. Mnasema miungu yenu hiyo ndio inayowapa neema na manufaa, basi mimi naondosha vya kwangu, hayo manufaa wakupeni miungu yenu. Ndicho ambacho watu huwa wanafanyiwa. Haya ndiyo masomo ya kivitendo Allah huyafanya kwa viumbe wake. Kwa hiyo tuliwapa vipindi vya ukame. Ukame unasababisha kupungua kwa mazao yao ya matunda, na hiyo ndo wanawachuoni wakasema mtende mzima basi inasimama tende moja, bimaana kokwa moja ya tende, tawi lote lile linakuwa mapofu, zinapukutika zikiwa changa, hazisimami. Tuliwapa adabu hiyo la'allahum yadhakkarun, labda watakuwa na akili ya kuweza kuzikuwa na mazingatio, wajue la Mola muweza katunyima mara hii, basi tunyenyekee, turudi kwake, tumuombe msamaha ili yaishe. La'allahum yadhakkarun, maana yake la'allahum yatta'idhun. Tuliwapa adabu kama hizo wapate kuwa na kupata mawaidha, wawaidhike. Wataruqu qulubuhum, tuliwafanyia hivi ili nyoyo zao zilainike, waache ule ugumu wa nyoyo, ususuavu wa nyoyo, zilainike nyoyo zao kumfahamu Mungu wa kweli, Mola muumba anayewapa riziki na anayewahudumia. Fa inna shiddata, kwa sababu siku zote kiumbe akitiwa kwenye shida, ile shida inapomfika mtu, tajlibul inaba, huwa inamsukuma, inamlazimisha aelekee, anyooke, atubu, ajue nilikufuru, sasa haya yananifika kwa sababu ya kufuru yangu. Dawa yake hapa nitubie, niombe msamaha ili mambo yaishe. Shida ikimkuta mtu humuelekeza kwenye haki, humjua Mola wake, huacha jeuri zake. Wal khashya, pia shida huwa inamfanya mtu awe na woga. Wariqatal qalbi, na moyo wake ulainike, uache ile ushupavu, ujeuri, moyo unalainika kwenye shida, kama Allah anavyosema, wakikumbwa na dharuba baharini, wakaona hapa leo hatutoki, hupotea miungu yao yote walioizoea. Pale huwa wanamjua Mungu wa kweli, wanamuomba kwa kutoka moyoni, kwa ikhlasi kabisa. Lakini wakishavuka salama wakafika nchi kavu, wanakwenda kuishukuru ile miungu yao ya masanamu iliyoko juu. Asanteni, mmetuokoa. Kule walimjua wa kumuomba akawaokoa, lakini wakishafika juu wanakwenda kutoa shukurani kwa masanamu. Kwa hiyo na hawa wakipatwa na shida wanamjua Mungu wa kweli, na wanakwenda kwa unyenyekevu kwa mtume wao kumuomba, tuombee Bwana, haya mambo yaishe, tutakubali, tutaamini. Yakiondoshwa wanarudi kwenye misimamo yao pale pale. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunapaswa na sisi tuzingatie, tujifunze, tupate kuwaidhika.
Shida ikikukumba, moyo wako unalainika, unamjua Mungu wa kweli, unajua maneno mazuri ya kusema. Lakini ikiondoka shida, unarudi kwenye misimamo yako pale pale, kama hukuomba vile. Thumma bayyana ta'ala, alafu akabainisha Allah mtukufu, annahum ma'a tilka almihan, hawa watu pamoja na mitihani hiyo iliyowakuta, washadaid, na shida walizopewa, lam yazdadu illa tamarrudan wa kufra, hawakuongezekewa na chochote nyoyoni mwao zaidi ya jeuri na kufru. Bado hawakutaka kumtambua mtume aliyetumwa kwao, hawakutaka kuzingatia aya za kitabu wanazosomewa, na hawakuwa tayari kumwabudu Mungu mmoja. Wamemkufuru. Wamemkufuru Mungu wao, wakamkufuru mtume aliyetumwa, na wakakikufuru kitabu alichoteremshiwa mtume wao. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, anatusimulia tabia za hawa watu wenzetu. Fa idha jaatuhumul hasanatu, vile vipindi vya raha na neema, wakipatwa na mambo mazuri, qalu lana hadhi, kusema hizi ni juhudi zetu, tumepiga hatua kubwa ya maendeleo kwa sababu tumesomesha vijana wetu, tuna wataalamu wazuri. Kwa hiyo ufanisi kwenye utendaji ndio uliotufanikishia mafanikio haya mnayoyaona. Wanajisifu wenyewe watu wakipatwa na neema, na sisi ndo tuko hivyo hivyo. Tuseme hayo mambo ya Firauni, na sisi ndo tuko hivyo hivyo. Watu hupewa darsa za kivitendo, adabu ndogo ndogo, lakini adabu zikiwapa shida pale humjua Mungu wakati wa shida tu. Shida ikiondoka, mtu anaelekea kwenye mazoea yake, dasturi zilizopo mjini, mila za jadi, wakasahau kabisa kama kuna Mungu au kama waliwahi kumuomba. Huwa wanasahau. Fa idha jaatuhumul hasanatu, tabia yao ilikuwa wakipatwa na jambo zuri kama neema, mazao, afya na kila kitu, qalu lana hadhihi, hujisifu wakasema haya ni kwa sababu ya juhudi zetu, elimu zetu, watendaji wetu, wataalamu wetu, chetu chetu chetu. Lana hadhihi, haya ni mafanikio yaliyokuja kwa sababu ya juhudi zetu. Yani idha jaahum alkhisb warraha, wakipata mambo mazuri ya kimaisha, uchumi kutononoka, wepesi katika maisha yao, qalu, husema hadhihi lana, haya ni yetu, yani ni juhudi zetu, utendaji wetu, elimu zetu, taasisi zetu, hichi chetu ndo tumefanikisha hapa. Hujisifia wao ndo walioleta hayo mazuri, wameyaleta wao, wao wenyewe. Hadhihi lana wa bisaidna wa nahnu mustahiquna lidhalik, haya ni mafanikio yetu yanatokana na juhudi zetu na tunastahiki kwa tulichofanya kufikia hapa. Yani kwa mujibu wa tulivyojipanga vizuri tunastahiki kufikia hapa. Tumepata mafanikio kwa asilimia 150. Yani kama walijiwekea 100%, wenyewe hujisifia wakasema tumeongeza, tumepita lengo. Wanajisifu wenyewe mambo yakiwa mazuri. Yani Mungu hajulikani na huwa haieleweki kwamba kachangia chochote kwenye hayo mafanikio wanayojisifia. Wanahimiza watu wamwabudu Mungu mmoja na wamshukuru kwenye neema, wanamtenga kabisa, wanajisifu wenyewe. Wa in tusibhum sayyi'atun, lakini likiwasibu jambo baya kama hayo ya ukame, maradhi kuwa mengi, maafa, mambo kama hayo yakiwasibu, yatayaru bi Musa wa mamma, Husema hii ni mikosi kwa sababu ya Musa na watu wake. Yatayaru ndio ile wanasema ta'ir, inna tatayyarna bikum, sisi tunapatwa na nuhusi mikosi kwa sababu yenu nyinyi watu wa dini. Kwa hiyo yakija mabalaa wanasema haya ni kwa sababu ya Musa na watu wake. Mazuri yakija wanajisifu wenyewe, hata yani wakati wowote wa kupata au kukosa, Mungu hutengwa mbali, hawamtambui. Mazuri hujisifia wenyewe, mabaya yakiwafika wanasema sababu ni Musa na watu wake. Sasa hivi hapana mtume, itakuwa sababu ni Waislamu ndo wakorofi wanasababisha haya. Wa idha jaahumul jadba, ukija ukame, washidda, wakapatwa na shida yoyote, tashaamu bi Musa wa mamau, nuhusi hiyo huisukuma kwa Musa na wanaomfuata Musa. Wanasema hii ni mikosi, balaa, nuksi kwa sababu ya Musa na watu wake. Sasa kwani wameleta nini? Wao si wanahubiri tu, si wanafanya tu ibada zao, hawamlazimishi mtu. Wanasema hapana, wamekuja na uchuro, balaa. Tangu kuanza mambo yao haya wanayohubiri hubiri, nchi imeingia nuksi, mabalaa hayaishi. Kwa hiyo mazuri huwa ni ya kwao, wanajisifu wenyewe. Mambo mazuri ya maendeleo, afya, uchumi, neema huwa ni zao, wanasema wao ndo wamesababisha. Lakini wa idha jaahumul jadba washidda, ukija ukame na shida yoyote katika shida za maisha, tashaamu bi Musa wa man ma'ahu minal mu'minin, nuhusi hiyo huambiwa imesababishwa na Musa na walio pamoja naye katika waumini. Yani qalu, wanasema makafiri hao wanasema hadha, misiba hii, maafa haya, maradhi haya, matatizo haya, bishuumihim, ni kwa sababu ya nuhusi yao Waislamu. Tena wakati huo ndio yupo na Mtume Musa na watu wake ndio wamesababisha haya. Qala ta'ala raddan alaihim, Allah mtukufu akasema katika kuwajibu, ala innama ta'iruhum inda Allah, wasimtafute mchawi. Ala, ieleweke, fahamuni kwamba innama ta'iruhum inda Allah, nuhusi yao iko kwa Allah, haiko kwa Musa na watu wake. Musa ni mtume, anayoyasema katumwa. Kwa hiyo kama mmeathiriwa na anayoyasema Musa na mkamchukia na kumtukana Musa, ina maana mmemchukia na mnamtukana aliyemtuma Musa. Mjumbe huwa hana makosa, mjumbe hauawi. Huyu ni mjumbe, hana kosa lolote, msimsingizie yeye. Nuksi yenu iko kwa Allah aliyemtuma Musa kwenu, awafikishie hayo anayowafikishia. Kuambiwa msimshirikishe Mola wenu. Musa anahusika nini kama kosa lake sikuufikisha ujumbe tu? Kwa hiyo haya mambo ya kuweka, kuondoa, kuneemesha na kuleta maafa, Allah ndo anayefanya na anayafanya kwa malengo, hana nia ya kuwadhulumu nyinyi. Kwa hiyo mikosi, balaa, nuhusi hii iko kwa Allah. Allah ndo mdhamini wa hayo, ndiye anayemanage hayo masala. Ala innama tairuhum inda Allah, ieleweke kwamba nuksi zao watu hawa ziko kwa Allah. Innama yusibuhum, hakika ya mambo yote yanayowasibu, min khairin au sharrin, yawe ni ya kheri yale wanayojisukumizia wao, au yawe ya shari wanayoyasingizia kwa watu wengine, yanayowasibu yote, bitaqdiri llahi, yanakuja kwa makadirio ya Allah. Hiyo ni kudra ya Allah. Walaisa bishuumi Musa, hiyo sio nuksi ya Musa, si mkosi aliyouleta Musa na wanaomfuata Musa. Allah ndiye anayekupeni hayo mambo mazuri na mabaya.
Wakati wa neema Allah ndo kawaneemesha, zikija hizo balaa ni adabu, Allah ndo anawatia adabu kwa makosa yenu, msimsingizie mtu. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, al-amru min qibalillahi, haya mambo yanatoka kwa Allah. Allah ndiye anayekadiria akayaleta kwenu. Laisa shuumuhum, hii siyo nuhusi ya watu hao mnaowasingizia, illa min qibalihi wa hukmihi, isipokuwa yote yanayojiri yanatoka kwa Allah na ni maamuzi yake, kaamua. Hebu niwaonje kwa hili, watafahamu. Hebu niwanyime hiki, watanielewa. Hebu niwaneemeshe kwa neema hii, watanishukuru. Labda niwazidishie hiki, watanikumbuka. Allah ndo anapanga hiyo hayo mambo, sio mtu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini watu wengi hapa ardhini hawajui. Allah wamemtenga, yuko mbali, hawamuhusishi na lolote. Wao wanajiona ni viumbe wako huru, wana akili zao wenyewe, mambo wanayaendesha kama wanavyotaka. Yakiwa mazuri wanajipongeza wao, yakiwa mabaya humtafuta wa kumsingizia, lakini alimradi akilini mwao Allah hawamzingatii, hawamweki maanani kwamba yupo ndiye anayewahudumia. Ukijisikia umepata watoto, Allah ndo kaumba hao watoto, ni viumbe wapya. Lakini mtu anajisifia, wanangu hawa, anafurahi kuwa na watoto, hamshukuru aliyempa mtoto. Anafurahi mashamba yake kuzaa vizuri, hamshukuru aliyemtilia mazao kwenye miti yake. Anafurahi pesa zimekuwa nyingi, hamtambui mneemeshaji katika maisha yetu haya ya dunia. Lakini ikija mikosi, atamtafuta yoyote yule asiyempenda, amsingizie mikosi hii ni kwa sababu ya fulani, na wanaomuunga mkono. Ndi mazingira ya tabia ya binadamu. Kwa hiyo hawa watu walikuwa watu wa aina hiyo. Walakina aktharahum la ya'lamun, yani aktharahum, wengi wao, la ya'lamuna anna ma lahaqahum min alqahti washadaid, hawakuwa wakitambua kwamba yale yanayowakuta kama ukame na shida nyingine za maisha, min indillahi, hawakuwa wakijua kuwa yanatoka kwa Allah, bisababi maasihim, kwa sababu ya maasi yao, wanakosea. Kwa hiyo wakikosea watu, athari ya makosa yao inawasibu, na inawasibu kwamba Allah anawapa adabu ndogo ndogo ili wapate kurudi, wafate utaratibu. La min indi Musa, hayatokani na Musa yanayowasibu, yanatokana na Mola wa Musa aliyemtuma Musa. Waqalu, na watu hao wa Misri, Firauni na watu wake na raia wake walisema kumwambia Musa mtume wa Mungu, mahma taatina bihi min ayatin, wewe Musa lete muujiza wote utakaoleta. Mahma taatina bihi, utakachotuonyesha chochote, utakachotuletea chochote, min ayatin, katika hiyo miujiza yako, litasharana biha, ili uturoge kwacho. Maana wao wakionyesha muujiza wanasema ni uchawi. Kwa hiyo utakachotuonyesha chochote ili uturoge kwacho, fama nahnu laka bimuminin, hapa hukubaliki, hakuna atakayekuamini, hatukuamini sisi. Fanya utakachofanya Musa, lakini sisi hatukuamini kuwa wewe ni mtume. Fanya mazingaumbo yako, uchawi wako, fanya hichi, fanya hichi. Sisi tunajua huo ni uchawi tu, unazuga macho yetu na tufanyia sihiri. Kwa hiyo wakalu, wamesema Firauni na watu wake kumwambia Musa, mahma taatina bihi, utakachotuletea chochote, min ayatin, katika hiyo miujiza yako, litasharana biha, ili uturoge kwacho, Chochote utakachotuletea ili uturoge kwacho, fama nahnu laka bimuminin, sisi hatukuamini, hatukuamini. Hapa hakukubali mtu yoyote. Ai, maana yake qala qaumu Firaun li Musa, watu wa Firauni walimwambia Musa, ayu shay'in ta'tina bihi ya Musa, kitu chochote utakachotuletea ewe Musa, minal mu'jizati, katika miujiza yako hiyo, litasrifana amma nahnu alaihi, kwa lengo la kutaka utuachishe misimamo yetu, itikadi zetu, ututoe kwenye mila desturi tulionayo. Falan nu'mina lak, hatukuamini. Hapa hata hapatotokea mabadiliko yote, msimamo wetu ndo huo na huwezi kutubadilisha. Qala Zamakhshari, Zamakhshari alimu huyu amesema, fa in qulta, kama utauliza, kaifa samauha aya thumma qalu litasharana biha. Yani mimi na wewe tunaweza tukashangaa hayo maneno ya watu. Wao wenyewe kumbe wanajua kuwa Musa anafanya miujiza. Chochote utakachotuletea katika miujiza, halafu huku mbele wanasema litasharana biha, ili uturogee. Muujiza unaroga? Mbona wanachanganya maneno? Kama kule walivyosema sahiru majnun, huyu mchawi mwenda wazimu. Vitu viwili hivi vinachanganyika pamoja. Mwenda wazimu anaweza akawa mchawi kweli? Uchawi unataka mtu alienda shule mwenye akili yake timamu. Mtu chizi hawi mchawi. Hasa na hapa muujiza na kurogana vipi, wapi na wapi vinaendana wapi? Sasa ndo shekhe anatuambia hivi, atupa faida. Fa in qulta, kama utauliza, kaifa samauha aya, kwa nini wakaita anayofanya Musa ni muujiza? Thumma qalu, alafu wakasema litasharana biha, ili uturogee miujiza yako hiyo. Kuroga na miujiza mbona haviendani? Qultu, ukijiuliza hivyo mimi nitajibu hivi, anasema Zamakhshari, sababu ya wao kusema maneno hayo yaliyokorogeka, ma sammauha ayatan li'tiqadihim annaha aya, hawa watu ni wajinga makafiri, hawakutumia hilo neno aya kwa kumaanisha ni muujiza. Maana mpaka hapo wao hawajaamini kuwa Musa ni mtume, hawajaamini kwamba Allah aliyeumba ulimwengu anaweza akamteua mtu, tena mtu wenyewe akawa ni mtu kwa wao wa ovyo, hayuko katika safu ya waheshimiwa. Yaani kama Allah anataka kuchagua mtu ampe ujumbe wake, si tunao viongozi wetu hawa wafalme wetu, angeuleta mahala ambapo ukisomwa unafahamika, agizo likishushwa linatekelezwa. Mbona wako watu ambao wanatiiwa, si angewachagua hawa? Lakini Allah anasema wallahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Allah anajua akitaka kupeleka ujumbe wake ampe nani. Akiupitishia kwa hao mnaowapenda nyinyi, hautofika salama kunakohusika, watauchakachua. Utapitishwa sehemu zenye maamuzi, ujadiliwe, alafu aseme hapo hiyo ondoa hiyo, pachika hiki tena, hapa katuonyesha njia kidogo, hapa hichi chetu kina faida zaidi, shushe hicho kwa watu basi. Kwa hiyo wao hawakuita aya kwa sababu wanaitakidi ni muujiza kweli. Wa innama qasadu bidhalika istihzaan watalahi, wameita hivyo kama anavyoita mwenyewe Musa. Wao wakiita aya wanaita muujiza istihzaan, kwa kuonyesha istihzai, dharau, jeuri, kejeli, watalahi, na wanaongea lugha ya mchezo kama wanacheza tu hivi. Qala taala, katika maneno yanayofuata Allah amesema, fa arsalna alaihim tufana, tuliwaonyesha miujiza mingi Firauni na watu wake. Kwenye sura ya 17 karibu ya mwisho kule, Allah amesema walaqad ataina Musa 9 ayati mubayinati, Musa tulimpa miujiza tisa ya wazi. Fasal bani Israila idh jaahum, waulize wana wa Israeli ewe Muhammad, wakati tulipomtuma Musa kwa wana wa Israeli. Faqala lahu Firaunu, miujiza hiyo yote Firauni kaiona, lakini hakuikubali. Na watu wake Firauni wameiona, lakini hawakuikubali. Faqala lahu Firaun, Firauni akamwambia Musa, inni la adhunnuka ya Musa mashura. Unaona wanavyofananisha miujiza, wakaishia kwenye uchawi. Firauni kaonyeshwa miujiza 9, yote kaikataa, hakuathirika kwa chochote wala kwa lolote katika miujiza hiyo, wala hakuathirika kwa chochote wala kwa lolote katika aya za kitabu cha Taurati alizosomewa. Matokeo yake akamwambia Musa, inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi nina uhakika wewe Musa ni kijana uliorogwa, umefanyiwa sihiri. Mara yeye mwenyewe ndo anaambiwa mchawi, sahir, mara anaambiwa mashhur, karogwa yeye. Kafiri huwa hana uhakika na maneno yake, leo anazua hili, kesho anasema hili, yanapingana maneno yake mwenyewe. Huko juu tulikopita kwenye zile aya kwenye show ya uchawi, kawaambia wachawi wake, Musa ndo bosi wenu, amantum bihi kabla an adhana lakum, munamuamini Musa kabla mimi sijawaidhinisha kufanya hivi. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra fasawfa ta'lamun, kumbe huyu Musa ndo bosi wenu aliyekupeni ifani, sasa mtanitambua. Sasa Musa ndo mchawi bosi wao. Hapa kwenye suratu Israil anamwambia Firauni, inni la adhunnuka ya Musa mashura, haya unayoyafanya Musa si akili yako, nina uhakika wewe umefanyiwa sihiri, umerogwa, umechawiwa. Qala, Nabii Musa akasema, laqad alimta ma anzala haulai illa rabbu samawati wal ardi basair. Wallahi Firauni, unajua, una akili zako timamu na unaelewa kila kitu, kwamba ninachokionyesha, ninachokwambia, hakuna aliyekifanya aliyekileta ila Mola wa ulimwengu, Mola wa mbinguni na ardhini. Basair, na unajua haya kwa dalili na hoja, moyo wako unafahamu. Lakini basi tu, wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi ninakuhakikishia wewe Firauni ni mtu uliyeangamia. Yeye alipoambiwa mathbura kakasirika. Musa alipoambiwa mashura hala hakukasirika, kajibu tu hoja. Una uhakika na kinachojiri ni maamuzi ya Allah, Mola wa mbingu na ardhi, lakini nina hakika kwa hii tabia yako Firauni, wewe umeangamia. Akakasirika Firauni na akachukua hatua. Fa arada an yastafizahu min al-ardi, akataka awateketeze wana wa Israeli wote kuanzia Musa na wanaomfuata. Ikawa hiyo ndo sababu ya kuteketezwa yeye. Fa aghraqnahu wa man ma'ahu jamia, tukamzamisha yeye maji na wale wanaomfuata yeye wote. Yani serikali nzima ilikuwa imeondoshwa siku moja. Ni tabia za watu, na hasa wakiwa katika neema, anajiona yeye ndio yuko kwenye mamlaka, na huwa anaona hakuna yoyote wa kumwambia jambo, hakuna mahakama yoyote ya kushtakiwa yeye, hakuna lolote atakalofanya yeye akatiwa hatiani. Anajiona yeye ndio yuko top of them all. Kwa hiyo Allah anasema fa arsalna alaihim tufana. Hii miujiza 9 alipelekewa gradually, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Miwili ndio ile iliyozungumzwa mwanzo, Fimbo kugeuka nyoka na mkono kuwa mweupe halafu ukarudi katika hali yake ya kawaida, miwili. Na hapa akatiririsha mingine katika miujiza hiyo. Fa arsalna alaihim tufan, tuliwatumia Firauni na watu wake tufan, yani mafuriko. Tufan ni mafuriko, mvua zisizo za kawaida. Mvua inategemewa sana kwa maisha ya watu, lakini ikipitiliza kiwango huwa si mvua tena, ni maafa. Kwa hiyo tuliwapelekea mafuriko. Ai, maana yake arsalna alaihimul matara shadida, tuliwapelekea mvua kali, mvua nyingi, zikajaza mabonde, zikakithiri kwenye maeneo yao ya kilimo. Badala ya kupata mavuno mazuri, sasa miti ikafa kwa maji mengi. Hata amu fihi wakadu yuhlikun, walipelekewa mafuriko makubwa mpaka wakaroa, wakatota. Yani mvua inanyesha, ardhi inakunywa maji mpaka inashiba, inavimbiwa, hayaendi tena chini ardhini, yanakuja mpaka kwenye maeneo ya makazi ya watu, mpaka wakakaribia waangamie kwa mafuriko hayo. Ni mafuriko makubwa. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, at-tufan, neno tufan, kathratul imtari almughriqa, ni mvua nyingi zinazoangamiza, yanaroa mashamba, inaroa miji na mitaa, watu wanakosa mahala pa kuishi, nyumba zinakuwa hazikaliki, pahala pa kwenda kuhamia inakuwa dhiki. Allah ana adhabu nyingi kama anavyosema, walillahi junudu samawati wal ardh. Allah ana majeshi mbinguni na ardhini. Chochote katika viumbe wake anaweza akakitumia kama jeshi, akawatia adabu viumbe wake anaokusudia kuwatia adabu. Atufanu kathratul imtari almughriqati almutalaffa. Tufani ni mvua nyingi inayoangamiza ambayo huwa inakuja kwa muda mrefu. Si hupatwa na wingu la masika la siku tatu hujaliona jua, ukaona mitaani mna mito ya maji inapita, lakini ikishatulia mvua yale maji yanapungua, yanaenda sehemu, yananyonywa na ardhi. Inakuwa ni mvua yenye neema, miti inastawi, mazao yanakuwa mengi. Lakini ikizidi kiwango haileti tija yoyote katika chakula wala uzalishaji, na athari yake inakuja mpaka kwenye maeneo ya makazi. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa tufani inaitwa. Inakuwa ni nyingi inayoharibu lizurua wa thimari, mazao ya kilimo na matunda yote yanaharibika. Huo ni mtihani mmoja, muujiza mmoja. Waljarad, pia tuliwapelekea mtihani wa nzige. Wanalima vizuri tu, mazao yanastawi kama ngano, mashamba ya ngano, ngano inaita green kabisa. Kabla haijafikia muda wa kuzaa, mashamba yanavamiwa na nzige. Nzige wanakula ile miti yenyewe kabisa, tangu majani mpaka mashina wanatafuna nzige. Yani wa arsalna alaihim kadhalika aljarada, pia tuliwapelekea watu wa Firauni adhabu ya nzige. Faakala zuruahum wa thimarahum, nzige wakawa wanakula miti katika mabonde yao ya kilimo, mimea ile ya kilimo, na hata kwenye matunda. Kuna wadudu wakashambulia matunda, yanakuwa hayaliki, hayamei, yanapukutika yakiwa machanga au yanaoza ndani, yanakuwa hata ukilila halina ladha ya lile tunda. Kama machungwa, kuna wadudu wanaharibu machungwa, mapera, maembe, nini. Kwa hiyo walipewa adhabu kama hizo.
Yani wanadodeshwa yale mazao yanazaliwa mengi, au kama ni mazao ya nafaka, mashamba yao ya ngano, mpunga unakuja vizuri sana, halafu wenyewe wanakuwa wanacheka, wanafurahi, mwaka huu tutapata neema, chakula kipo. Haufikii kuzaa, unaharibiwa na nzige. Hata akala thiyabahum, nzige walipomaliza mashamba mpaka wakawa wanakula nguo za watu. Yaani wewe unaanika nguo juu ya uzi, wanakuja wanaitafuna. Si msiba mdogo. Walqummala, pia tuliwapelekea vipindi vya chawa. Wa huwa susu, hata nakhara hububahum watattabaa ma tarakahu aljarad. Hawa ni aina fulani ya chawa au wanaita kunguni, kunguni ngunda, pia nao ni waharibifu wa mazao. Hawa walikuwa wanakwenda kuharibu kile ambacho kiliachwa na nzige. Maana nzige kama kala shamba la mpunga, mpunga tena kama shina lake liko vizuri huchipua tena, lakini kama ukichipua baada ya kuhujumiwa hauwi na uzaaji mzuri. Lakini hicho kinachozaliwa baada ya kuchipua, wanakuja hawa kunguni ngunda, wanatafuna nafaka ile inayozaliwa. Wakila, na pia inasemekana huwa alqummalu almashhur, ni hawa hawa chawa mashuhuri au kunguni mashuhuri hawa tunaowajua. Kana yadkhulu baina thawbi ahadihim wa jildihi fayamassahu, alikuwa anaingia kunguni mwilini mwa mtu, anakaa baina ya ngozi ya mtu na nguo yake. Kwa hiyo anaweza akamdhuru mtu, maana wakikithiri wakikutafuna, mara unapata uwasho, unapata ngozi kuvimba, wengine sijui wana allergy nao, nguo inaharibika na mwili unaharibika. Ni adabu tu wamepewa. Wadhafadia, wakapewa na adhabu ya vyura. Ni vipindi tofauti tofauti, sio siku moja. Wakapewa na adhabu ya vyura. Adhafadia ni jamu dhifdia, dhifdia mmoja, dhafadia ndo wengi. Walikuwa wanaingia vyura, msimu wa vyura, hata malaat buyutahum, wanajaa nyumba tele. Hujui wanatokea wapi. Nyumbani kila mahala chura. Ukiwekewa chakula ukaja ukafunua, wamejaa vyura kwenye chakula. Kwa hiyo waliingia vyura hata malaat buyutahum, wakajaa kwenye majumba yao. Wataamahum, wakajaa kwenye vyakula vyao. Wa idha takallama ahaduhum, mmoja wao akiongea, anataka kuongea na mwenzake, wathabat dhifdia ila famihi, akifumbua mdomo kusema, chura anarukia ndani ya mdomo wake. Maudhi tu. Yaani wewe unataka kuongea, chura anapata mpenyo, anaingia kinywani. Wapi? Nasema mashaka gani haya? Kwa hiyo yaliwafika yote hayo ni mitihani ya kufanya wajifunze, wapate mawaidha, warudi kwenye utaratibu. Yote haya kusaidia. Wadama, pia tuliwapa mtihani wa damu. Wa damu vipi? Hii ya kuchangiana, ya kwamba utoe uchangie wagonjwa? Hapana. Allah aliwapa mtihani wa damu, yani maana yake sarat miyahahum daman, maji yao yote yaligeuka damu. Ukienda kisimani ukichota unakuja na damu, mtoni damu. Sijui kama walikuwa na wao wana utaratibu wa maji ya bomba siku hizo, lakini hata ya bomba yanatoka kwenye milizamu, damu, maji kila pahala. Fama yastakuna min bi'rin, hawendi kuchota maji kwenye kisima chochote, wala nahrin, wala kwenye mto wowote, illa wajadahu daman, isipokuwa wanaukuta, wajaduhu daman, wanakuta maji ya mto au kisima ni damu tupu. Hata kama aliyaweka mtungini maji yake safi, wakati anaenda kuchota atumie, anachota damu. Ayatin mufassalatin, Hii yote ni miujiza iliyofuatana mmoja baada ya mwingine. Yani wanaonyesha uwezo wa yule muweza ambaye hawamtambui, ndio wanajionyesha kwa vitendo wamtambue. Alamatun, hizi ni alama dhahiratun, zilizowazi. Fiha ibarun wa idhatun, kama wana mazingatio ya kusoma vitu hivi, muna mazingatio mengi na mawaidha mengi. Wa maadhalika istakbaru anil imani, lakini pamoja na miujiza yote hiyo iliyokuja kwa misimu tofauti tofauti, walibaki na kibri chao, wakakataa kumwamini Mungu mmoja, Mungu wao Firauni na masanamu yao yale yaliyokuwa yamezoeleka. Mola wa kweli walimkataa, pamoja na kwamba kajionyesha kwa vitendo, hawakumfahamu. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, pamoja na kuonyeshwa miujiza yote hiyo, walibaki ni watu wenye kibri na wakawa ni wanaoishi kwa kufanya makosa tu. Yale wasiotakiwa kufanya ndio wanayofanya, yale wanayokatazwa ndio wanayoyafanya, na yale wanayohimizwa kufanya wakayakataa moja kwa moja. Katu katu hawakutaka kumwamini Mungu mmoja. Istakbaru anil imani biha, walifanya kibri wakakataa kuiamini miujiza hiyo kuwa inatoka kwa Mola Muumba. Lighuluwihim fil ijrami, kwa sababu walipitiliza katika tabia ya kufanya makosa. Dhambi zao nyingi zilifanya nyoyo zao ziwe hazisomi hata ishara za kimaumbile. Walamma waqa alaihim rijsu, lakini cha ajabu Allah anasema walamma waqa alaihim rijsu, kile kipindi ambacho adhabu kama hizi zilikuwa zinawashukia, ndo kama hivyo msimu wa maji kugeuka damu, wana shida ya maji, hayanyweki, si maji, huwezi kupikia. Balaa likiwashukia kama hilo, yani maana yake walamma waqa alaihim rijzu, pale inapowashukia adhabu ya Allah kwenye matukio hayo ya miujiza, hina nazala bihimul adhabu almadhkur, pale wakati hizi adhabu zilipotajwa hapa, zilipokuwa zikishuka zikawafikia, qalu, walikuwa wapole, wanakwenda kwa Musa, wanamwambia ya Musa, e Musa we, si unaona hii hali Musa, sasa tutaishije ndugu yangu? Hapo huitwa ndugu. Ya Musa, ewe Musa we, ud'u lana rabbaka, tuombee kwa Mungu wako. Wanajua kumbe anatoka kwa Mungu, wanajua haya anayofanya ni Mungu Allah, Mola wa Musa. Sasa wanamjia Musa kirafiki, kwa upole, ya Musa, ewe Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indak, tuombee kwa Mola wako kwa yale ambayo kakuahidi. Kakuahidi tukimwamini atatuondoshea, sio eh? Basi tuombee kwa Mungu wako kwa kile alichokuahidi. La in kashafta anna rijza, kama utatuondolea adhabu hii, lanu'minanna lak, tutakuamini Musa. Kwa hili lilivyofikia, hili sasa hatuwezi kustahimili, tunakuomba kamuombe Allah Mola wako, wala hawasemi Mola wetu, kamuombe Mola wako, ud'u lana rabbaka, tuombe kwa Mola wako, bima ahida indak, kwa yale ambayo kaahidi mbele yako. Na sisi tunakuahidi, la in kashafta anna rijza, wallahi kama utatuondolea adhabu hii, lanu'minanna lak, tutakuamini Musa, kwa wewe mtume. Wala nursilanna ma'aka bani Israil, na tutaruhusu wana wa Israeli ndugu zako uondoke nao. Kwa hisani yako tuombee liondoke ili balaa, tutakuamini na tutakuruhusu uondoke na ndugu zako banu Israili. Yani ud'u lana rabbaka, tuombee Musa kwa Mola wako, liyakshifa anna albalaa, atuondolee hili balaa, bihaqi ma akramaka bihi, kwa haki ya hiyo heshima na karama aliyokukirimu kwayo, minan nubuwa, kakupa utume. We una hadhi kwa Mola wako, ukimuomba atakusikia. Katuombee kwa Mola wako.
Qala Zamakhshari, mwanawachuoni huyu Zamakhshari amesema, wanamaanisha asifna ila ma natlubu ilaika, tunakuomba utupe ushirikiano kwenye jambo tunalokuomba. Adhabu imetufika pabaya, kwa hiyo kwa hisani yako tunakuomba. Minadua lana bihaqi ma indaka, tunakuomba jambo muhimu, utuombee kwa Mungu wako. Tuombee kwa Mungu wako bihaqi ma indaka, kwa haki ya heshima ulionayo mbele ya Mola wako. Min ahdillahi, katika ahadi ya Allah, wa karamatihi, na heshima na utukufu aliokupa, binubuwa, kwa utume. Si mnaona maneno haya? Wanafahamu kweli yuko Allah na ndiye muwezo wa kila kitu. Kamchagua Musa awe mtume wake, lakini sisi hatukuridhika kuchaguliwa Musa, lakini Allah yupo na huyu kamtuma kweli Allah. Kwa hiyo hapa wakipigwa balaa wanashuka chini kidogo, wanakuja kwa lugha ya upole, lile balaa tu liondoke, lile balaa tu liondoke. Tunakuomba kwa hadhi na heshima alokupa Mola wako ya utume, tuombee kwa Mungu wako atuondoshee ili balaa. La in kashafta anna rijza, kama utatuondolea adhabu hii, lanu'minanna laka, tutakuamini, wala nursilanna ma'aka bani Israil, tutaruhusu wana wa Israeli uondoke nao. Allamu lamul qasam, lamu hii ni kama ya kule mwanzo, ni lamu ambayo ina nafasi ya kiapo. Ni kama kwamba wamesema wallahi la irrafa'ta anna aladhaba, tunakuwapia Musa kama utatuondoshea adhabu hii, alladhi nahnu fihi, ambayo tulionayo sasa. Yani kila balaa katika hayo mabalaa likiwajia, wanaenda kwa Musa, wakishindwa kuliondoa wenyewe. Watu wa siku hizi si wana vikosi vya uokozi, wanaweza kapigwa balaa wakaokoa. Nchi zilizoendelea, Ujerumani ilipigwa na mafuriko na ni nchi yenye teknolojia kubwa, yalidumu miezi mitatu, maafa makubwa yakapatikana. Pamoja na teknolojia walionayo na mitambo ya tahadhari, lakini maafa akipanga Allah, nataka niwape waja wangu mtihani, unakuwa mtihani. Marekani hukumbwa na forest fire na Australia pia, zaidi ya miezi mitatu moto unawaka porini. Na ni watu wenye mitambo yao, wana madege yao ya kuzimia moto, wana viripuzi sijui vya kutoa povu na kila kitu. Moto umechukua muda, hawajauzima. Sasa na hawa huwa wanajaribu kwa uwezo wao walionao, lakini wanashindwa. Kila wanapofanya wanachokifanya, wanakuta lile balaa linazidi. Ndio wanapokuwa wapole wakasema, tuombee kwa Mungu wako kwa hadhi na heshima aliyokupa, ukituondolea tu basi tunakukubali. Sasa kukubali huku kwa masharti. Allah hataki umjaribu, wala hakubali Uislamu wako wa masharti, kwamba mimi nitakubali kuwa Muislamu lakini unifanyie hichi kwanza ndo nije kwenye dini yako. Hapana, atakwambia wewe bakia tuna yako, sina haja na kukupata wewe, sina ulazima na wewe. Kwa hiyo wanakwenda kwa adabu na heshima kwa Mtume, wanaapa kwamba tuondolee hali hii tulionayo. Kama utatuondolea ewe Musa, lanasaddaqanna bima ji'ta bihi, tutakuamini ujumbe uliokuja nao kwamba wewe ni mtume na Mungu ni mmoja. Wala nutliqanna sarahan bani Israil, na tutawaachia huru wana wa Israil, utaondoka nao uende unapotaka. Waqad kanu yastakhdimunahum, Misri ilikuwa inawafanya wana wa Israeli ndio watumwa wao wenye kufanya kazi ngumu na mbaya mbaya. Zile ngumu na mbaya mbaya ndo wanapewa wana wa Israeli. Fi ardhalil a'mali, katika kazi radhili zile za kuondoa utu wa mtu, ndo wanazopewa wao. Falamma kashafna anhumul adhaba, maneno mengine kama hayakuwekwa kimaandishi, lakini naonyesha wakienda kwa mtume kwa maneno ya adabu, Allah huwaondoshea ile adhabu. Kila wanapofikwa na jambo likawashinda wenyewe, wakenda kwa mtume, mtume huomba lile jambo likawa linaondoshwa. Lakini Allah anasema watu hao walivyokuwa hawatimizi ahadi, sio wa kweli. Falamma kashafna anhumul adhaba, tunapowaondolea tu ile adhabu, ila ajalin hum balighuhu, kwenye muda maalum. Kama ilidumu kwao adhabu kwa miezi mitatu, basi wakaja wakaomba, inaondoka baada ya hiyo miezi mitatu. Kama ilikaa miezi mitano, wakija wakiomba, baada ya hiyo miezi mitano inaondoka. Falamma kashafna, baada ya kuwaondolea, biduai Musa anhum, kwa maombi ya Musa anapowaombea wao. Wakija kwa Musa, Musa huelekea kwa Mola wake akamuomba. Musa akiomba kwa Mola wake, wakaondolewa ile adhabu, ila haddin mina zamani, kwa muda maalumu unaojulikana. Hum wasaluna ilaihi wala budda, muda ambao waliufikia na hakuna budi ila waufikie. Maana juhudi zao binafsi huwa zinafanyika. Kama ni msimu wa nzige, wapambane na nzige, wanashindwa. Nzige ndo kwanza wanazaliana, hawawamalizi. Lakini wakimuomba Musa tu kwa unyenyekevu, Musa akiomba nzige hata hawajulikani walikoenda. Alimradi lile balaa litaendelea kudumu kwao, ndo huo muda ajalun hum balighuhu, mpaka wataadabu, wakenda kwa Musa wakaomba. Musa akimuomba Mola wake, adhabu inaondoka. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema huwa waqtul gharqi, hii Allah aliyesema ila ajalin hum balighuhu ni ule muda wao wa mwisho, kwamba baada ya hapo hawatopewa mtihani mwingine. Kwa hiyo Ibn Abbas kasema hiyo ajalin hum balighuhu huwa waqtul gharqi au gharaqi, ni ule wakati wa kuzamishwa maji. Yani kama mambo yalipangwa in sequence, tutaanza na hili, litakuja hili, litakuja hili, litakuja hili, yote Allah ka practice yale mpaka la mwisho la kuwateketeza kabisa ni la kuja kuzamishwa kwenye maji, kwenye ule mtego ambao hata mtu mwenda wazimu asingeingia, lakini wao waliingia na akili zao. Idhahum yankuthun, tahamaki kwa hii mitihani ya kwanza, kila wanapoomba wakaondoshewa, wanatengua ahadi. Si wanamwambia mtume wao tutakuamini na tutaruhusu wana Waisraeli waondoke. Mtume wao kama wamemtia tamaa hivi, mambo sasa hivi mazuri, washahidi wenyewe. Lakini lile balaa likiondoka tu, wanarudi na misimamo yao pale pale, ya kwenda wewe utaondoka nao vipi? Ya kuruhusu nani? Unafikiri mambo yashakaa sawa sasa hivi, balaa lishaondoka, wanarudi kwenye misimamo yao, wanamkoromea mtume wa Mungu mpaka lilipokuja lile la mwisho la fainali la kuzamishwa maji, kwamba hawa watu kumbe hawasikii, washafanya mazoea. Wakipigwa mtihani wanajua kunyenyekea, kwa sababu mtihani umewashinda. Ukiondoshwa wanarudi kwenye jeuri yao vile vile, kama hawakupata kuomba. Hicho ndicho ambacho Allah anazungumza hapo. Falamma kashafna biduai Musa anhumul adhaba, tunapowaondolea adhabu kwa maombi anayoyaomba Musa, ila haddin min azamani hum wasalu ilaihi wala budda, tulikuwa tunawaengaenga hivyo hivyo, wanaomba tunawaondoshea, wanaomba tunawaondoshea, mpaka ukafika ule wakati ambao hawakuwa na budi, lazima waufike, ndo ule wakati wa mwisho. Ibn Abbas amesema huwa waqtul gharaq, ni ule wakati waliozamishwa maji. Idhahum yankuthun, kila wanapopigwa mtihani Ukiwashinda wanaomba, wanaondoshewa. Tahamaki wakiondoshewa, yankuthun, wanatengua ahadi. Kile walichoahidi tutatenda, hawakitendi. Idhahum yanqudhuna uhudahum, wakishaondoshewa lile balaa wanatengua ahadi yao ile walomwahidi mtume wao, lanu'minanna laka wala nursilanna ma'aka banu Israil, tutakuamini ukituondoshea. Wakiondoshewa hawaamini, tutawaondoa banu Israili pamoja nawe. Wakishaondoshewa adhabu hawawakubali kuondoka. Wayasiruna ala alkufri, na wanaendelea na ukafiri wao vile vile, hawabadiliki. Ndipo hatimaye ilipofika hiyo ajali walioambiwa wataifikia hapana budi, fantakamna minhum, tukalipiza kisasi, tukawaadhibu, faaghraqnahum fil yammi, tukawaangamiza kwa kuwazamisha maji kwenye mto Nile. Yani fantakamna minhum bil ighraqi fil bahri, tulilipiza kisasi chetu cha matokeo yote walioyafanyia ufedhuli kwa kuwazamisha maji kwenye bahari. Biannahum kadhabu biayatina, kwa sababu hawa watu walikuwa wanakadhibisha aya zetu. Wakanu anha ghafilin, na walikuwa wanazidharau. Kughafilika hapa sio ya kusahau, walikuwa wanadharau kile wanachoambiwa, wanakidharau kama sisi tunavyodharau. Wala takrabu zina imekuwa ndo starehe pekee, kama hatujakatazwa vile. La tadhalamu, msidhulumiane, ndo gemu ya kuwaweka watu mjini. Huyu kambena huyu, huyu kamnyang'anya huyu, ndo maisha yanaenda. Kwa hiyo aya zipo, lakini hakuna anayezisikia wala hazimuongozi mtu. Watu wana mambo yao na maamuzi yao wenyewe. Kwa hiyo hawa walikuwa na tabia hizo. Tunachojifunza kwamba hizo ni tabia mbaya za dharau. Ukiamrishwa jambo unatakiwa kama ni mu'min utekeleze hiyo amri, na ukikatazwa jambo kama mu'min unatakiwa ukatazike. Ndo athari ya imani. Fantakamna minhum bilighraqi fil bahri, tuliwalipizia kisasi kwa matukio yote walioyafanyia dharau kwa kuwazamisha baharini. Biannahum kadhabu biayatina, kwa sababu hawa watu walikuwa wanazikadhibisha aya zetu. Wakanu anha ghafilin, na walikuwa wanazidharau. Bisababi takdhibihim biayati llahi, tuliwazamisha maji kwa sababu ya kuzikadhibisha kwao aya za Allah. Wa i'radihim anha, na kule kuzipuuza. Wa adami mubalatihim biha, na kutokuzijali. Zinasomwa lakini hawazijali, hawazitii akilini, hawazitendei kazi. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha, walipozamishwa maji hawa, maana ndo tunaambiwa serikali nzima, mfalme wao, mawaziri wake, wakuu wa majeshi, watendaji na nani, walijipanga siku hiyo wafanye kitu kieleweke. Kumbe ndo ilikuwa kinaeleweka upande wao dhidi yao. Kwa hiyo ardhi iliyobaki Misri na raia wake wanyonge wanyonge watawaliwa, Allah anasema akairithisha kwa watu wengine. Wa aurathna alqauma, nchi ya Misri tukawarithisha watu wengine. Alladhina kanu yustadhafun, ambao walikuwa wanadhalilishwa. Wale waliokuwa wanadhalilishwa tukawafanya ndo wawe waheshimiwa. Tukawarithisha waliokuwa wanadhalilishwa masharika al-ardi wa maghariba, kuanzia mashariki ya nchi mpaka magharibi yake, yani ndo nchi yote wakarithi watu wengine. Wa aurathna bani israila alladhina kanu yustadhalluna, tukawarithisha banu Israili ambao walikuwa wanadhalilishwa. Kwenye Suratul Qasas Allah akasema lengo la kumtuma Musa, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wanaj'ala hum a'immatan wanaj'alahum alwarithin, tulitaka tuwape neema zetu, tuwafadhilishe wale waliokuwa wanadhoofishwa katika ardhi, tuwajalie wao ndo wawe viongozi, Yani wale waliokuwa chini ndo wakae juu na tuwafanye wao ndio warithi wa mamlaka ya Firauni. Kwa hiyo Allah alifanya hilo jambo, kawaondosha wale akawapa hawa. Wa aurathna bani Israila alladhina kanu yustadhalluna, watukawarithisha wana wa Israeli ambao walikuwa wanadhalilishwa bilkhidmati ardha Sham, walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu ngumu za utumwa utumwa mbaya mbaya. Wa malaknahum jamia jihatiha wa nawahiha, tukawarithisha nchi pande zake zote. Wana wa Israeli ndo wakawa watawala, masharikiha wa magharibiha, mashariki yake mpaka magharibi yake. Allati barakna fiha, tuliwarithisha ardhi ambayo tulikuwa tumeibarikia. Bil khairati wa kathrati thamarati, tuliibarikia nchi hiyo kwa kheri nyingi, na ilikuwa ni nchi yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula na matunda. Watammat kalimatu rabbika alhusna, na likatimia neno zuri la Mola wako ala bani Israil, kwa wana wa Israil. Yani tamma wa'da Allahi sadiq, ulitimia waadi wa kweli wa Allah bitamkini libani Israila fil ardi, waadi wa Allah wa kuwamakinisha kwenye ardhi hiyo banu Israil, wa nasrihi iyahum, na kule kuwanusuru dhidi ya adui yao, ala aduwihim, dhidi ya adui yao. Qala Tabari, amesema mwanachuoni Tabari, wa kalimatuhu alhusna, neno zuri la Allah hapa, hiya kauluhu jalla thanauhu, ni kauli yake Allah aliyetukuka aliyosema, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, tulikusudia tufanye mabadiliko, tuwaneemeshe wale waliokuwa wanadhoofishwa katika ardhi, wanajalahum a'immatan wanajalahum alwarithin, tuwajalie wao ndio wawe viongozi na ndio warithi wa nchi. Kwa hiyo tamko zuri la Allah ni hiyo ahadi yake aliyoahidi waliokuwa wanadhalilishwa, waliokuwa wanyonge. Na walifanyiwa hivyo kwa nini? Bima sabaru, kwa sababu walisubiri sana. Walikuwa wanachinjiwa watoto wao wa kiume, wanawekwa hai, lakini katika idhlali watoto wao wa kike. Kwa muda mrefu walikuwa wao ni watumwa na hawakuwa na uhuru wala amani katika nchi yao. Kwa hiyo walisubiri hiyo hali, hawakukufuru, Allah ndo akawalipa malipo hayo. Pia na hilo ni funzo tunatakiwa tujifunze, maana ambiwa kwenye kisa hiki kuna mazingatio mengi, kuna mazingatio mengi na mawaidha mengi. Kwa hiyo wanaodhulumiwa Allah anaweza akawabadilishia ile hali ya dhulma hapa hapa duniani, na ujira wao kwa kusubiri wakalipwa hapa na huko tunakokwenda. Walipewa hayo yote bisababi sabrihim ala al-adha, kwa sababu ya uvumilivu wao wa muda mrefu kuvumilia maudhi. Wadammarna ma kana yasnau firaun wa qaumu wa ma kanu yaarishun, tukayateketeza yote waliokuwa wanayafanya Firauni na watu wake, na yale ambayo waliyaimarisha kwenye nchi yao yaliyoambatana na mambo ya makosa ya shirki, yote tukayadamirisha. Kharabna wa dammarna alqusura, tulibomoa na tukaangusha makasri, wal imarati, na mambo yaliyoamirishwa kwa muda mrefu, allati, ambayo kana yushayiduha Firaunu, Firauni alikuwa anayajenga, wa jamaatuhu, na jamaa zake, wafuasi wake, wama kanu yaarishuna min aljannati wal mazari', na yale waliokuwa wanayaimarisha katika mashamba na bustani, mashamba yao yote yakateketea au wakarithishwa watu wengine. Wa ilahuna, na mpaka aya hii hapa tulipofikia, tantahi qissatu Firauna wa qaumu, hapa ndiyo mwisho kinaishia kisa cha Firauni na watu wake. Cha Musa kinaendelea bado.
Maana hapa ndo Firauni ndo keshaangamizwa. Kwa hiyo hapa picha inaandikwa the end. Firauni na watu wake ndo wameishia hapa. Lakini Musa bado kisa chake kinaendelea. Mpaka hapa kisa cha Firauni ndo kimeishia. Wayabtadi'u alhadith an bani Israil. Hapa sasa yanaendelea au yanaanza mazungumzo kuhusu hawa wana wa Israeli sasa. Washaokolewa huku kwenye idhilali ya Firaun, sasa kuna na yao yanafuata huku mbele. Wama aghdaqa Allahu alaihim, anatusimulia sasa hadithi ya wana wa Israeli na neema nyingi alizowalimbikizia Allah subhanahu wa ta'ala, minan ni'ami aljisam, katika neema kubwa kubwa. Wa arahum min alayati al'izam, na Allah amewaonyesha wana wa Israeli hapa hapa duniani ishara zake kubwa kubwa. Yani watu wameona miujiza mikubwa mikubwa, lakini na wao nao walikuwa wana asili ya ukorofi pia. Tunasimuliwa hapa visa au kisa cha wana wa Israeli tasliyatan lirasulihi alayhi salatu wassalam. Kisa cha wana wa Israeli kwa mtume wao Musa kimesimuliwa kwa urefu hapa, kiwe ni sehemu ya taslia, kiliwazo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimma raahu minhum, kutokana na yale ambayo watu wake naye mtume wamemuonyesha. Maana yeye amemfika ya kumfika kwa watu wake, akaambiwa Musa naye kwa watu wake alifikwa na hili na hili na hili na hili. Kutokana na muda, inshallah, kwanza leo tuwekee hapo palipoishia kisa cha Firaun. Hichi kisa cha Banu Israili tutakuja kuendelea nacho kwenye darsa itakayofuata inshallah kesho, kama uhai utakuwepo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad akhadhna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Kwa hakika tuliwafikishia watu wa Firaun adhabu za ukame na upungufu wa matunda, labda tulitegemea watawaidhika. Fa idha jaatuhumul hasanatu, kila wanapopatwa na zuri katika neema zetu tukiwapa, qalu lana hadhihi, wanasema hili ni kwa sababu ya juhudi zetu, hapa tumefanya vizuri. Wanajipongeza wenyewe, husema wamefanya wenyewe. Wa in tusibhum sayi'atun, lakini likiwasibu jambo baya katika hayo mambo ya maafa, yatayaru bi Musa wa mammahu, husema hii ni nuksi iliyosababishwa na Musa na watu wake, wafuasi wake. Ala, ieleweke kwamba Musa sio nuksi. Innama tairuhum inda Allah, nuksi yao iko kwa Allah. Wamemkera mwenye maamuzi, kwa hiyo anawachukulia hatua. Innama tairuhum inda Allah, nuksi yao iko mbele ya Allah. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wa watu huwa hawafahamu haya mambo. Wanasema si Mungu mtupu, sababu ya fulani, sababu ya fulani. Kwenye mabaya hutafutwa wa kusingiziwa, kwenye mazuri watu wanajipongeza wenyewe. Kwa hiyo wakipewa mazuri hawajui aliyewaneemesha, kwa hiyo hawalipi shukurani. Wakipewa mabaya wanakufuru kwa kusingizia mwingine. Wakalu, na huwa wanasema au walikuwa wanasema watu wa Firaun kumwambia mtume wao Musa, mahma taatina bihi min ayatin, chochote katika miujiza yako hii utakachotuletea, litasharana biha, ili uturoge kwacho, fama nahnu laka bimuminin, sisi hatutokuamini. Fanya utakachofanya, lakini sisi hatukuamini. Wamesema hivyo. Allah anasema na juhudi tuliifanya ya kuwaelimisha kwa vitendo, fa arsalna alaihim tufana, tuliwatumia mafuriko, waljarada, tukawatumia na hao Nzige, walqummala, na kunguni waharibifu, wadhafadia, na vyura, wadama, na damu, ayati mufassalatin. Hii ni miujiza iliyokuja kwa mpangilio mmoja baada ya mwingine, kipindi kimoja baada ya chengine, lakini hawakujifunza chochote kwa kupitia matukio haya. Fastakbaru, waliendelea kuwa na kibri, wakanu qauman mujrimin, na wakaendelea kuwa ni watu wenye kufanya makosa. Hawakusilimu, hawakumfahamu muumba wao. Walamma waqa alaihim rijzu, lakini cha ajabu pale inapowafika adhabu, katika hizo adhabu walizokuwa wanapewa, qalu, walikuwa husema, ya Musa, ewe Musa, ud'u lana rabbaka bima ahida indak, tuombee kwa Mungu wako kwa ile neema, hadhi, heshima aliyokupa wewe, ni mtume wake, tumia cheo chako utuombee kwa Mungu wako. La in kashafta anna rijza, wallahi kama utatuondoshea adhabu hii, lanu'minanna laka, wallahi tutakuamini, wala nursilanna ma'aka bani Israil, na wallahi tutawaachia wana wa Israili uondoke nao. Falamma kashafna anhum rijza, lakini tulipowaondolea adhabu, ila ajalin hum balighuhu, kwenye muda ambao bila shaka lazima waufikie, tunawaondoshea adhabu, tunawachunga chunga, tunawavumilia mpaka wafikie kwenye ule muda ambao hawana budi na kuufikia. Idhahum yankuthun, ikiondoka adhabu moja wanarudi katika tabia zao mbaya, wanavunja ahadi walioiahidi kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, hawatekelezi. Fantakamna minhum, tukalipiza kisasi kwao. Faaghraqnahum fil yammi, tukawazamisha kwenye mto Nile. Biannahum kadhabu biayatina, kwa sababu hawa watu walizikadhibisha aya zetu. Wakanu anha ghafilin, na walikuwa wanaghafilika nazo, bimaana hawazijali, wanazidharau. Wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariqa al-ardi wa magharibaha, tukawarithisha wale watu waliokuwa wanadhalilishwa mashariki mpaka magharibi ya ardhi. Allati barakna fiha, ardhi ambayo ilikuwa imebarikiwa. Watammat kalimatu rabbika alhusna, na likatimia neno zuri la Mola wako ala bani Israil, kwa wana wa Israil, bima sabaru, kwa sababu ya uvumilivu wao. Wadammarna ma kana yasnau Firaun wa qaumu, tukayateketeza yale waliokuwa wanayafanya Firauni na watu wake. Wama kanu yaarishun, na yale waliokuwa wanayaimarisha. Tunaishia hapo kwenye aya 137, 138 tutakuja kuendelea kesho inshallah. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.